Kwa hiyo tutaenda kuzicheza ngoma nyingi kali. Na hii haitakuwa burudani kwa ajili ya wanayanga peke yake, bali ni burudani kwa ajili ya wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Watu wote wafike viwanja kufurahisha.
Billnass vipi bwana? Wewe unaongea kama mimi, wewe mwimbaji. Tupe kitu vipi bwana? Tupe kitu kidogo. Imba ile. Mtoto kada nini kanini? Kazalia jeshi kumbe piga ile.
Eti toto kavamia pombe kakutana na geng, toto kazania konde, toto kadandia tungi, yuko danger days, mimi napambania kombe. E bwana, tukutane Mwanza tuone namna watu watakavyoyatimba.
Asante sana Billnass. Mtoto kadandia nini? Akutana kazani jeshi kumbe konde. Na hii ndio faida ya kuoa. Mistari inanyoka namna hii. Na Billnass amesema mkurugenzi hapa, moja katika faida za kujisajili na mfumo wetu wa kidigitali kupitia CRDB, mwenza wako pia anapata faida hapa. Kwa hiyo huko alipo shemeji ajue kabisa CRDB pia wanaongeza opportunity za kina baba kuwa na wake wengi. Kina mama ambao mmehudhuria hapa, naona mmekunja sura, lakini sio maamuzi yangu, ni maamuzi ya mkurugenzi, inabidi myapokee tu. Miongoni mwa wasanii wengine ambao wataperform pale Mwanza ni msanii Farid Kubanda. Huyu msanii legend wa kule Mwanza. Farid Kubanda FQ tutakuwa naye pia Mwanza. Hayupo hapa kwa sababu ana show sehemu nyingine, lakini tutakuwa naye Jumamosi pale Mwanza. FQ nafikiri mmeona hapa katikati, Ameanza kujitafuta, ameingia kwenye mfumo. Ona juzi anapiga na yeye kasema FQ ndio yale wanasema wahenga kuishi kwingi kuyaona mengi. FQ wa mapiano kweli. Maana mimi mwenyewe nimekaa kwa hamu na shauku kumuona FQ na mapiano inaendaje. Sababu hiyo FQ ugangsta wake hahitaji kuzungumza. Mkitazamana tunajua yes, hip hop hip hop. Yaani ukitazamana FQ hip hop hip hop. Sasa hip hop imeenda kuingia kwenye wana man, kaona okay. Sasa kwa hiyo wakazi wa Mwanza, Jumamosi mtakwenda kumuona FQ Farid Kubanda mpya. Kajitafuta kaibukia kwenye mapiano, tukaone sasa yaliyomo yamo. Lakini pia tutakuwa na wasanii wengine loko wa pale Mwanza ambao wametuambia nataka tuperform sisi kwenye hafla hii kwa sababu ni fursa kwetu kuwa pamoja na wasanii wakubwa kama kina Billnass, kina Farid Kubanda, na sisi tuperform hapa. Watu wanaweza wakaona hawa, wakaona potential zetu na sisi tukaweza kutokea hapo hapo. Nandy mkewe na Billnass ana lebo pale, si ndio bwana? Ana lebo. Billnass swala lebo sio imekuwaje? Naona kaamua kuanzia kwenye simu, lebo itakuja baadaye. Lakini faida hiyo, Billnass yuko pale, kwa hiyo unaweza ukaimba ukamvutia na yeye akamshawishi wife, ukapata fursa ya kuingia kwenye lebo ya Nandy, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo ni shughuli ya Jumamosi kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi pale Mwanza.